Harakati za Bongo.
Yes, kwa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Twitter na Facebook, nafikiri walishuhudia bifu zito ya matusi kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi, issue ambayo ilikuwa ni kubwa baada ya interview ya Diamond Platnumz ambayo alifanya katika kipindi cha Block 89 ya Wasafi Radio, ambapo alizungumza mambo mengi kama issue yake na aliyekuwa mzazi mwenzake Zari the Boss Lady kwamba alimchiti na Mr P kutokea kundi la P Square, na pia alishawahi kumchiti na mwalimu wake wa mazoezi. Yani Zari alikuwa anatembea na mwalimu wake wa mazoezi katika nyumba ambayo amenunuliwa na Diamond Platnumz kule pande za SA. Sasa Mange Kimambi akachukua hiyo issue kama point ya kumwataki Zari kupitia page yake ya Instagram. Alikuwa anamshambulia sana Zari kwamba hajatulia, malaya na vitu kama hivyo, kitu ambacho kipelekea Zari kupanic na kuanza kutukana matusi mazito kwenda kwa Mange Kimambi. Na kwa sasa hivi bifu imeonekana kama kuisha hivi na imepoa, kila mmoja ameendelea na mishe zake. Na Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameposti video ambayo akiwa na Mr M au King Bae ambaye tangu aanze mahusiano baada ya kuachana na Diamond Platnumz hajawahi kumposti, tukaona sura yake, tunaona tu kucha, mkono, mwili, lakini sura hatujawahi kuiona wala kusikia chochote sauti yake na wala tuifahamu. Sasa leo Zari kupitia page yake ya Instagram ameposti video akiwa na Mr M. Kwa mara ya kwanza tunaisikia sauti ya Mr M aka King Bae akimwambia Zari kwamba baby wagalanyo, maneno ya Kiuganda hayo, baby wagalanyo. Zari anaendelea kutuonesha kwamba Mr M ni mtu ambaye yupo na ni mpenzi wake, tofauti na watu ambao wamekuwa kimdisi kupitia mitandao ya kijamii kwamba hakuna penzi kati ya Zari na Mr M na wala sio mtu wake, kwa sababu angekuwa na mtu angekuwa na mposti picha, tungeona sura yake na mpaka leo tungemfahamu. Lakini Zari anasema kwamba anaogopa kumposti mpenzi wake wa sasa hivi kwa sababu anaogopa manyakunyaku wasije wakamchukulia.
Baby, kwagala nyo.
Oh my.